Police Bullets walitawazwa rasmi mabingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya wanawake ya FKF baada ya kuibwaga Madira Assassins bao 1-0 katika uwanja wa Police Sacco. Hii inaibuka kwa mara ya tatu mfululizo kwa kikosi hiki cha kocha David Vijago kutinga taji hili, na sasa wanalenga kuonyesha ubabe wao zaidi watakaposhiriki katika michuano ya CECAFA ya kufuzu Ligi ya Klabu Bingwa barani Afrika, wakiwa na matumaini ya kuandikisha historia kama timu ya kwanza ya kina dada kutoka humu nchini kufuzu michuano hiyo.
I think it's very, very exciting for women football. For the first time, you're seeing there's now prize money coming into the Women League. All the teams as well managed to get something from our sponsors, who is Cape Media. But I think next season we have a lot to do. We have to increase that prize money. We have to bring more fans into the stadiums, and we have to, of course, bring more sponsors. It is important and very imperative that we continue building women football from the grassroots. I think you've seen the quality of football that the girls are playing. Absolutely unbelievable. And this is what we need to nurture. This is what we need to continue building up on.
Imekuwa poa, imekuwa tough on our side leo, imekuwa ngumu kidogo. Maybe wachezaji walikuwa wametupa mentality, wamejua wamebeba ligi, so haijakuwa nzuri sana, but tashukuru kwa ushindi.
Game ya leo imekuwa game nzuri, tumecheza na champions. Tulianza na guard of honor kwa honor kwa sababu hao ni champions. Kwa hivyo tumecheza na hiyo heshima kwamba tunacheza na bingwa. Na kucheza bingwa, saa nyingine na bingwa kama amekuwa bingwa inabidi saa nyingine ucheze na caution kidogo. Tumekuwa so cautious because we are handling a champion and usipochunga champion anaweza sherekea na wewe na kufunga bao mingi. Kwa hivyo mimi kwangu game imekuwa nzuri, nashukuru Mungu. Hata hiyo matokeo ya 1-0 kwangu si mbaya sana. Naweza sema wasichana.